Kama nimeshinda kama sijashinda, lakini bado watazamaji wamenituma tena, wanataka kuendelea kusikia.
Naam. Naam.
Kwa kadri wanavyotupigia simu wanatamani kama leo leo ungemaliza kila kitu, lakini ni vigumu sana.
Naam.
Mtazamaji wa Shuhuda TV, tunaketi tena kuendelea na historia ndefu ambayo mtumishi wa Mungu Bishop Apostle Dr. Abubakar ambaye pia ni mkurugenzi, utaisema hii ofisi sasa hivi ulionayo, ndiye msemaji mkuu wa idara ya habari katika idara ya habari maelezo katika jukwaa la mitume na manabii Tanzania.
Na maelezo.
Kwa hiyo ni baba ambaye amezaliwa siku ya 8 kama ulivyosikia chini ya mti, akaongea siku ya 8 na bado anaendelea kupata kuinuliwa kila sehemu anapokuwa. Lakini kabla hatujafika huko, hebu tuanzie hapa. Baada ya kufika Dar es Salaam sasa ukakutanika na haya majiant manne, wewe ukaenda chuo ama uliacha chuo sasa pale
Ya, ni kushukuru sana mtangazaji. Kila ambacho nataka kuzungumza ni kwamba nilipewa historia ya majiant ama makomando wanne, bado nilikuwa sijaanza shule ya uchawi. Kwa sababu nakumbuka mwaka 1972 nilianza shule Uhuru Mchanganyiko Dar es Salaam hapa hapa, na nikiwa darasa la mwaka 76, 1976, 72, 73, 74, 75, 76, niko darasa la 5 ndipo nilipojiunga na chuo cha uchawi
mwaka
1976.
76 na unajiunga na chuo cha kichawi
Yeah. Ndo sasa nikajiunga rasmi na chuo cha uchawi, mtazamaji anapomtazama. Kile chuo cha uchawi Tanzania kuna vyuo karibu 12 vyuo vya uchawi, lakini haviandikwi kwamba chuo cha uchawi. Kuna lugha inayotumika wanasema chuo cha maarifa. Sasa chuo cha maarifa huwezi ukajua, lakini maarifa yapi? Ya kufundishwa kuruka na kijiko, kuruka na mwiko ama na kifagio ama na upepo. Chuo cha maarifa. Sasa mimi ule mwaka 76 ndipo nilipoanza shule kujifunza, inaitwa elimu dunia. Kuna wataalamu wanasema kwamba watamat kalimati rabbika subhanahu wadhur talib. Kuna zile abjad. Ukimwambia mtu yote kwamba zile abjad, utui, kalimane, karashati, dhadhau, kuna ile elimu dunia. Sasa mimi nikawa nimejiunga mwaka 76. Tulianza wanafunzi 40. Wanafunzi 40 katika kile chuo cha uchawi, lakini tulofanikiwa kuhitimu vizuri miaka 8 ni wanafunzi 8. 32 wote walikuwa wameshindwa, ndugu mtangazaji. Walikimbia kabisa wakashindwa. Tulianza wanafunzi 40, lakini tuliofaulu ni wanafunzi tuliobaki 8.
40,
32 walishindwa. Na pamoja na hivyo, kati ya 8 tuliobaki tukafanya vizuri sana, lakini 7 walikufa, nikabaki peke yangu. Yesu akaniokoa. Sasa wakati tumeanza shule mwaka 76, nimesoma miaka 8 elimu ya uchawi, na kila somo mwaka mzima, somo moja tu mwaka mzima. Si kama labda shule za msingi, sekondari unasoma labda chemistry, biology. Yani elimu hiyo nimesoma kila miaka 8, sio 7, na kila mwaka somo moja tu.
miaka 7, miaka 8,
Kwa mfano hai, mwaka wa kwanza tulifundishwa jinsi ya kuloga nasaba. Nasaba.
binasaba.
Nasaba, neno nasaba ni ukoo.
Yes.
Yes, sio vinasaba. Neno nasaba ni ukoo kwa lugha nyingine.
Ndio, yes, nasaba ya.
Sasa nilifundishwa jinsi ya kuloga nasaba, kwamba utalogaje mfano. Nikafundishwa kwa mfano kama mtu ukimloga kwa pressure, basi ukoo huo unakuwa pressure. Kama ni kisukari, basi nasaba yote ni kisukari. Ndio maana nasema kwamba sisi kwetu ugonjwa wa pumu, ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa kansa Maanake kuna mchezo uliotengenezwa kwa mababu.
Huwa tuna ugonjwa wa pumu. Kwa mababu.
Kwa kimseti nilikuwa nimefundisha jinsi ya kuinua mababu. Kwa mfano wewe mtangazaji, najua labda umetoka Singida, umetoka wewe Mchaga au ni msomi, wale wa haya wasomi kina Mshanju Mshanju, wale watu wakubwa wale, wale nshomile wale.
Yeah.
Sasa nainua mizimu ya ile nshomile kwamba huyu ni Muhaya. Sasa kwa kuwa ni Muhaya huyu, nainua mizimu ikutafute wewe umetoka uko gani na nasaba ipi, ili niweze kujua mambo, ili niweze kuseti vile vitu. Ni shule kabisa nilifundishwa. Kwa mfano wewe mtangazaji wangu unanihoji mambo ya shuhuda zangu, basi nainua mizimu, nazungumza, huyu bwana anaitwa Kalokola, ehe, yuko vipi? Ni msomi. Okay, ni msomi, tumfanyeje asisome? Usomi wake asipate kazi, maisha yake yote hatopata kazi, na kama atapata kazi au anafukuzwa bila sababu za msingi, lazima afukuzwe. Basi nacheza mchezo huo. Kama wewe na seti uko kwamba hawa hakuna atakayeolewa, kila mtoto na baba yake, kila mtoto na baba yake. Unaweza ukashangaa mwanamke mmoja ana watoto watano, kila mtoto na baba yake. Ni uchawi wa nasaba. Kwa nikafundishwa jinsi ya kuseti, nikamaliza mwaka wa kwanza tukiwa vijana kama 40, alhamdulillah, tukashukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tukamaliza mwaka wa kwanza. Na mwaka wa pili, mtazamaji wangu pamoja na mtangazaji mahili hapa, mtu maarufu huyu, mwaka wa pili nilifundishwa jinsi ya kuloga familia, yani baba na mama walozaliwa wasipatane, wasisaidiane, wasiongee pamoja. Kwa mfano, unaweza ukashangaa watoto wa baba mmoja na mama wamezaliwa katika baba na mama, unaweza ukashangaa mmoja yuko Marekani, lakini anasaidia mtu ambaye sio ndugu yake, mtu bagi kabisa, lakini ndugu zake hawasaidii. Huu ni uchawi. Nilifundishwa jinsi ya kufarakanisha,
Faraka.
yani kufarakanisha sio falaka. Kuna uchawi wa falaka mishal mahalaka wa mishal azki wakala, acha hiyo kitu falaka, yani kufarakanisha, yani ni kama inasema Qur'ani surati Al-Baqara. Qur'ani mtu yoyote akasome Qur'ani surati Al-Baqara, maanake sura ya ng'ombe jike, sura ya pili aya 102. Qur'ani nasema hivi, uchawi uliletwa na malaika wawili, wa kwanza Haruta na wa pili Maruta, wakashukia Babeli, wakafundisha watu uchawi waliokuwa wanaujua tangu zamani, lakini hawakufundisha uchawi bila kuambia watu kwamba sisi ni mtihani. Wakishaambiwa mtihani, walipewa uwezo wa kufarakanisha kati ya mume na mke, baba na mtoto, mtoto na mjukuu. Basi ile shule elimu. Sasa ule jinsi ya familia ile, unaweza ukashangaa kwamba jinsi ya kumsoma familia moja aweze kuparalyze miguu yake. Unafanyaje? Shule kabisa, darasa. Sasa kwa mfano, unafundishwa jinsi ya kumsomea mtu dua miguu yake paralyze. Unafundishwa jinsi ya kumsomea mtu miguu yake iparalyze. Hasa ukishafundishwa ile shule, mtihani wake anatafutwa mtu ambaye anatembea na mwalimu amuone. Mwalimu, salama bwana, salamati, kheri, alhamdulillah, mashallah taala, mashallah, hakuna shaka. Bwana yule anatembea, umemwona? Mtangazaji anatembea kwa miguu yake, nimemwona. Basi mwalimu akimwona ndo anakuambia kwamba sasa ile elimu niliyokufundisha uchukue ubane maskati, ubane jado, uchukue hapo, fanye hiki na kile. Manake neno tunaposema kwamba mchawi, kwa Kiingereza mchawi anaitwa witchcraft. Witchcraft maanake kwamba ile witch ni mchawi na craft ni vitendea kazi. Kwa hakuna mchawi yoyote anaweza kufanya uchawi bila kuwa na vitendea kazi. Kwa mfano tunasema kwamba Sheikh Sharifu Majini, kwa mtu Sharifu Majini Abubakar, kwamba sasa mimi bwana, kuna rafiki yangu moja amepata nafasi ya kwenda Marekani. Siku moja nilipata mtu mmoja akasema kwamba Sharifu Majini Abubakar akasema naam, kuna rafiki yangu amepata neema ya kwenda Marekani. Sasa fanya maarifa ili asiende Marekani. Naambia basi leta 500,000 hapa. Akileta 500,000, mimi ndugu mtangazaji nakula 100,000 kama ya fundi.
Lakini 400,000 nanunua vitendea kazi Ubani Maskati. Kariakoo vimejaa. Hapa Kariakoo ukinunua kuna uchawi kila mtu unaotaka, wa kutoka Medina, kutoka Maskati, kila kutoka Oman, kila kitu kiko pale bwana. Nani?
Mpaka leo.
Mpaka kesho kutwa wameshaisha. Si mpaka leo, mpaka kesho kutwa. Nenda Kariakoo, nenda Unguja, Pemba, kote kule unanunua vipo vinauza. Sasa unachukua sasa unafanya dua. Kitabu kimoja tunasema sasa kuna Al-Ghazali wa kwanza, wa pili, wa tatu, alafu Dokia, alafu Yasini na ile Falaq min shari maharaka wa min shari azkin dhawakaba. Kuna mambo shekhe, mambo makubwa haya. Yako mambo makubwa. Sasa mimi ule mwaka wa pili kwa nikafundishwa jinsi ya kufarakanisha familia, baba na mama. Sasa nitafarakanisha vipi? Vile nitakavyo, nikiwapiga wote kisukari, wasipatane, wasisalimiane, wasifanye chochote, wasiolewe, wasipate kazi. Ni kuhusu katika familia. Nataka kuna jambo nataka kusema mtangazaji, sema.
Mtazamaji wa Shuhuda, hizi ni shuhuda, na huyu tunayezungumza naye ni Mkristo kabisa, pasta kwa lugha ya kawaida. Haya anayoyazungumzia, anazungumzia njia aliyokuwa akiishi zamani na sasa hivi amekwisha kuacha. Usitafsiri kama vile unamsikiliza mtu ambaye bado ana uchawi au anafundisha uchawi. Si lengo la Shuhuda TV na wala sio lengo lake kama mtumishi wa Mungu. Yeye anachokifanya katika shuhuda, anashuhudia, na ndio lengo hasa la kipindi hiki, anashuhudia ile njia ya kiovu aliyokuwa anapitia, na sisi ndiyo TV, Shuhuda TV ndiyo daraja sasa, ili watazamaji wakiwaona watumishi wa Mungu wajue kwamba wanaweza kuwa wametoka mahali fulani na kwenda mahali fulani. Kwa hiyo hapa alikuwa anaelezea, na mimi nilikuwa na mhoji, je, alisomaje? Katika kusoma kwake ndio anaelezea darasa liloingia la kichawi, walianza wanafunzi 40 wakashinda wanafunzi wa 7. Katika wanafunzi 7 wanafunzi 6 wakafa.
Wanafunzi tulohitimu wanafunzi 8, 32 walikufa,
32 walikufa, walishindwa kazi.
walishindwa kazi. Lakini kati ya watu 8, mtangazaji, ili mtazamaji wetu wako watazamaji wajanja wanasema mbona anayetoa ushuhuda akasema hivi, na yule mbona anapindisha ushuhuda, ana maana gani?
Wale wajanja wanasikia. Yeah.
Ana lake jambo nini?
Hapana, ni namna tu ya kukusikiliza. Wakati mwingine haya yana
Ni kwamba tulianza wanafunzi 40, lakini 32 walishindwa kuendelea na masomo.
ndio
32 hawakuendelea. Masomo magumu yaliwashinda, kwa sababu kuna kipindi labda breakfast, kula pua za watu, breakfast, kula sehemu za asili za watu, wengine walishindwa. Mambo mazito ya shekhe. Wengine tunakwenda makaburini, wanafukua maiti aliozikwa siku 3, ndio tunapata vitoweo. Wengine walishindwa. Ndio maana makaburi mengine unaweza kushangaa umezikwa mtu, baada ya siku 3 unakuta makaburi yametitia. Kuna watu wamechukua riski. Kama nilikuwa napenda kula matiti zamani mimi na sehemu za siri za wanaume, na kula za mazile wakati wa ujinga.
wakati wa zama hizo za giza.
Sasa walishindwa, wakashindwa watu 32, wakabaki 8.
Hebu isikie elimu hii ambayo mtumishi wa Mungu anaitoa. Anasema ni wakati wa zama za ujinga, zama za giza, alipokuwa upande ule wa pili.
Naam.
Na hawa walioshindwa ni kwamba walishindwa katika mitihani kama hiyo,
Walishindwa, hawakuendelea na shule.
na katika tafiti ambazo unajaribu kuziona, ninyi mliweza kushinda, mnakuwa mmeteuliwa na kuzimu. Ile mamlaka ya kuzimu ambayo tunasema ni mamlaka ya shetani inakuwa iko ndani mwenu, imewateua kwamba hawa ndio wanatakiwa kupita, au tu ni namna ya akili ya kibinadamu inakuwa imehama, sio kwa uwezo wa malango ya kuzimu. Kwa mfano anatuambia katika Mathayo 16 nafikiri 18 anasema nakuombea we Petro. Anasema juu ya mlango huu, juu ya utawaambia
Hilo somo nitawaambia watangazaji, kwa sababu watazamaji, kwa sababu gani? Kwamba nakwambia ewe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango sio mlango yako malango 8 na miji 8.
ya mwamba huu jenga kanisa langu ya kuzimu, malango. Yes, atakuja kufika mahali huko sasa.
Nitakwambia yako malango 8.
Okay.
Dar es Salaam aliko Senda Bridge pale.
Tutakuja. Kwa hiyo uliweza, sasa hivi umebakia mmoja katika wale
Sasa katika watu 32 tukabaki 8. Kati ya 8, wakati tumemaliza elimu ya uchawi miaka 8 kwenda kupata vyeti, walikufa 7.